Aje haraka. Hii iko sawa. Oli. Bang'onleta.
Au chisendi chefwe nichosi.
This our money. Hii ndio ya kuingia stadium. Unajua siku hiyo ilikuwa matope. Lakini saa hizi naona mambo iko sawa.
Tulikuwa tunafikiria hii matope itasumbua bana. Hawa jamaa wameitandika vibaya sana.
Hapo ndani tunaona wamepaka paka rangi hizo vitu. They want to make sure that mambo inakuwa shambamba. Yeah, unaona. Wanajeshi sasa ni kusimama tu, hiyo ndio kazi yao, you know. Jaji update. Lakini babandu sabamanya ta.
Tawe mala that's very important.
Very few bamanya.
Very important.
Sabamanya bali information ni sindu sya maana ta.
Nakhaba kumurwe kundanya senyola chai.
Wanywekho kamechi namwe.
Nama khunywa
True.
Afadhali bulamu khukhila chisendi, ndio sawa bulamu, lakini chisendi chili nende role kindi imbofu sana.
It's true. Masinde Muliro Stadium. Hii inaitwa Bungoma County mazi. It's so nice now. The flag is everywhere.
No nano. Ah, wow.
This uwanja is ready, man. The other day tulikuwa hapa, haikuwa hivi. Saa hizi tunaona iko tayari.
Khala khabundu
Okay, haya ndio inaendelea hapa Masinde Muliro Stadium. And I think we are satisfied with the progress.
We are ready to go.
We are ready to go. If we host babene, we are ready to go, man. This is now the true face of Masinde Muliro Stadium. It's very nice. So you can see terraces imewekwa, mambo iko sawa,
Kazi iko namna mzuri.
kazi iko sambamba. Kazi inaendelea vizuri.
Kumbe sasa tunaweza hiyo AFCON tunaweza host.
We are going to host. We can host AFCON.
We can host AFCON now. If they will continue with the same pace after the president has left, tuko sawa.
Hii mpaka tutahost mazee. Hii tunaenda kuhost AFCON, iwe ipende isipende, we are going to host.
Sasa lazima tukue na mechi hata mbili tatu hivi hapo.
Hata hii karibu inafikia bwana Nyayo Stadium.
Karibu tuko
We are on the same level.
Nyayo
We are almost Nyayo.
haijatuachia mbali.
Na hii kitu wameweka tu, which means hii vitu wakiwa serious it can still.
Hawa watu wanamaliza hivi.
Oh, this is Masinde Muliro Stadium. Tuko mashinani mazee. Unaona unafikiria tuko Nairobi?
Nitafikiria tuko Nyayo.
Unafikiria tuko Nyayo bwana, Nyayo Stadium. Unafikiria tuko Nyayo Stadium. Hapa ni Bungoma County bwana.
The place is so nice.
Hapa ni Bungoma.
So nice.
Hapa ni Bungoma County mazee. The place so nice. Shughuli hapa ni kufanya fanya touch-ups. Shughuli ni kufanya touch-ups. Hapa ni kufanya touch-ups tu. Oh bwana, lakini Bungoma imebadilika kabisa.
Kuna.
It has completely transformed, maze.
Kuna the theme of change.
I hope watu watakuwa na mambo mengi mara hii, lakini unajua sasa si statue peke yake, kuna vitu mingi, hata kama ni airstrip pia iko. Pale town hatuwezi sema ati street light hizo ilikuwa mpango, ilikuwa zinaendelea, hata hii ilikuwa inaendelea, lakini at least we Madaraka Day, Madaraka Day. Bungoma yetu tuko tayari kuhost Madaraka Day.
Hapa sisi tuko tayari mbaya sana.
We are ready, man, we are more than ready. Oh, watu walikuwa wanasema, oh, unajua hii kama haitakuwa tayari. Lakini now you can see the flag. The flag Kenya is everywhere, man.
Nzuri bwana.
Our Kenyan flag, you can see black color, white, red, and then the green color.
The green, the backbone of Kenya, agriculture.
Can you please tell our viewers the meaning of all these colors? The four colors.
Oh, the first color when you look around is black.
Yeah. There is that black? Yes.
Black is for our skin color.
Yes.
Then the second one is white.
White.
White is an indication of peace and living in a harmonious way. Then there is a red.
Yes.
Red, the blood that was shed during the struggle for independence.
Yeah.
Then we have the green. The green is the backbone of our country, agriculture, livestock, and whatever.
The green color. Yes.
Yeah.
And then the remaining color.
I think the one we've left out is down.
What about the color that is dominating here? Which color is this?
The white.
The white color.
White is dominating. It symbolizes peace.
Peace, okay.
The peace that we encourage each and everybody to have, especially this great event that is coming very soon on Saturday.
Yes. Unajua wewe tulikuwa nawe mapema mapema tukianza kustream nawe kitu iko kwa Lupao Media. Kwa unasema oh, hii itakuwa namna gani, lakini wewe unaonaje sasa?
We were worried. Hatukuwa tunaamini kama hii kitu wanaweza speed up hivi by the nini last days ikuwe inaonekana hivi, but this is wonderful. Hii inaonyesha pesa ikikua, actually we can realize fruits.
Yes.
If our leaders wanaweza amua kusaidia, tunaweza realize so many fruits.
So zile extensions tunaona huko kando kando, hiyo it means hiyo uwanja itaendelea kuwepo.
Oh, yeah, sure. With the time watai raise so that for the sake of mtu asikuwe amekaa maybe huku juu, alafu mtu ako huko aone mgongo yako kama ako na issue na wewe, ustukie your inaitwaje spinal cord, ustukie mzee ameivunja na mawe. Just for security watai nini, watai raise.
What I raise. Okay. This is wonderful. It's so amazing.
Naona hata human beings pia huko hivyo kwa uwanja in white.
There are so many human beings.
In white symbolize peace.
So.
Bila sisi watu wa Bungoma after all hatunanga mambo mingi, hatujai nini encounter mambo na vita huku kabisa.
Lakini mambo iko sambamba bwana. Hii nimekubali, sendi inafanya kitu.
Ababu Namwamba, this is a credit. Kongole bana. Hii fanya hii kitu na roho mzuri kwa sababu unajua sasa huku ni kwenu.
So why do you give this credit to Ababu Namwamba? And we had this initiative before.
But Ababu Namwamba, the initiative was there, but Ababu Namwamba hakuwa ameteuliwa kama waziri wa michezo.
Yeah.
Lakini after ameteuliwa, sisi watu wa Bungoma tumekuwa so lucky. After ameteuliwa sisi ndio tumekuwa watu wa kwanza ameangalia. And he has been here severally. Inamaanisha iko at his heart. Kama Mluya na hii iko kwao, juu njia ya kwenda kwao si ni hii Malaba Highway. Iko at his heart na kazi inafanyika ni mzuri sana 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 sana.
Mumejaribu Buda. Kazi njema.
Kama kazi bwana.
Hii kazi ni mzuri masa. Hii mi najua mtu atakaa tu hapa.
Umeona umecapture penye president, the dignitaries watakuwa hapo, ndo the center of focus.
Oh, hapo ndio president atakaa hapo. Where that one? So let me try to zoom. So that is the place. Hapo ndio president atakaa. That is good.
Ya kumekuwa na fununu eti after the event kutakuwa na sport, kutakuwa na game FC na nini?
Game gani sasa hapo? Na Gor.
FC na, no, FC na hii Police. Don't know if it's confirmed, but rumor has it ya kwamba hao watu watakuwa na tutakuwa tukiwatch huo mchuano. Because the past events zote after functions kama hizi kumekuanga na football, at least watu wana remain behind to watch.
What? Okay. I'm not sure, but we need to confirm from the relevant department so that we can also notify our viewers.
Yeah. Sure.
Because it's very important.
Before the day,
It's very important. It's very important, man.
Before the day ends, we will be sure with if whether the game will be there or not.
Ah, mazee.
Naona sasa hawa ni wale watu the acrobats ama ni nini?
Where are they?
Unaona hapo hivyo huyo msichana vile ameinuliwa, sijui zile vitu zenye naonanga tu, sijui watu wanaruka design gani.
The one, yes, yeah. Those are the acrobats. Wewe unaona tu kwa TV.
Naona tu kwa TV.
Lakini mara hii nataka uone kwa this time round nataka ukuje kwa hii TV yetu Okhwa Lupao Media uende uone.
This time mambo ni live. Nita make sure na kufuatilia sana. At least nisikuwe left behind.
Fuatilia.
Wanasema siku hizi technology is everything.
Yes. Zebra.
Sitaki niachwe nyuma.
Ni ukweli kabisa. Hii uwanja yetu iko sawa mazee.
Sasa hizi viti zitapangwa mpaka huko.
I don't know.
My friend.
Eh?
Unajua mimi I've been thinking pengine watu watakaa tu vile iko hivi. Kumbe watu watakaa kwa maviti bwana.
Inatakana waweke kuna zile kwanza plastic chairs huwa zinafungwa.
Inamaanisha this is a special thing, eh?
It's a special occasion mazee. Hii siku bwana, wao wenyewe walisema tuli attain self independence.
Iko sawa kabisa. Na ni kama hiyo from Friday sitalala. Juu naona nikilala naweza kuwa left behind na mambo mingi sana.
Yeah, you can easily be left behind.
I will make sure sijashughulika na mambo na usingizi. Ama hata sijui nianze kurehearse on Thursday.
Usi
Ndo Friday ikifika tu ni kupimia pimia tu karibu na kiwanja.
anza tu saa hii.
Saturday by, oh, nianze tu saa hii.
Anza tu saa hii.
Haya basi nitaangalia kama nitarudi kwa nyumba ama nitatafuta place hapa nikae.
Anza tu kulala. Anza kulala. Mazee, hii ndio ile uwanja mnasikia sasa ya Masinde Muliro Stadium Kanduyi. And I think the government needs credit. Although we are the government. Are we the government?
Yeah, we are the government.
So there is no need of giving ourselves credit. Do we?
Sure, tunafaa tu tupee credit Mwenyezi Mungu kwa kutupea uhai na kila kitu.
Okay. Mazee, hii sasa mambo iko sambamba.
Mambo hapa ni live. Hiyo tunaonea mbali ama nini nini, hapana.
Sisi tuko live.
Sasa Nairobi tumeihamisha yote. So umesikia imekuja huku.
Nairobi sasa imekuja huku.
So umesikia big boys Riggy G ako tu hapa Kibabii. Sasa Nairobi yote tumeishiftisha iko huku.
Usiseme kitu. Unasemaje sasa bwana? Sema.
Kwa majina kawaida ni Gabriel Okumu, mkaaji wa hii Bungoma County. Nafurahi sana bana
Na mask bwana, mask walisema, nilisikia wakisema imetoka lakini
wacha tu ni juu sielewi, unajua tu kuna watu wengi sana hapa huwezi jua. Nataka kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa na kwa hii maendeleo inafanyika, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hatungepata hii maendeleo.
Yes.
Tunashukuru sana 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 sana, na tunaomba Mungu atuongezee tena mambo ingine mingi tukuje kuya witness before tukufe. Hii sherehe yenye Kuja kufanyika hapa hivi Kanduyi ni sherehe muhimu sana. Kwa sababu ukiangalia imechukua zaidi ya miaka 50 ndio tukafika hapa hivi. Na hakuna sherehe kama hii imewahi fanyika Bungoma County. For the first time we want to recognize the government ya kwamba wamechukua nafasi wakatenga huu mwaka kitu kama hii ifanyike kaunti yetu. Tunashukuru sana na tunaomba to witness mambo ingine mingi after this function. Tunashukuru sana, tunasema kongole kwa viongozi wale wenye wako na roho mzuri. Nimeweka kwa ujumla, sitaki nitaje mtu kwa sababu ni wachache sana wako na roho mzuri. Wale wako na roho mzuri tunashukuru sana.
Yes. Hao ni vijana wetu wa kufanya kazi.
Hao ni wanajeshi.
Wale wanajeshi, unajua sasa uwanja huu uko chini ya wanajeshi.
Vitengo mbalimbali.
Iko chini ya wanajeshi. Na mnajua lazima wafanye kazi.
Vitengo mbalimbali.
Vitengo mbalimbali vya wanajeshi nafikiri wamefanyiwa briefing. So wanatembea kuweka usalama, mambo yoyote isije katokea hapa. Ni wanajeshi vijana wetu wamevaa. Nafikiri hawa ni wajeshi.
Hawa ni GSU, I think.
Hawa ni GSU, Red Beret.
Vijana wadogo sana, 19, 18, 19, 20, 22.
Hawa ni wajukuu wetu.
Vijana wadogo kweli, ukiwaangalia ni wadogo sana.
Vijana wetu.
Hao ndio wanafanya tunatembea na amani.
Oh. Tuko na amani. Wanafanya tuko na Ndio mambo inaendelea hapa stadium.
Mambo ni live.
Mambo ni live. Mambo ni live. Nataka tuende hivi alafu tuende kuchora huyo. Hey, maze, what is not happening here? Yeah,
Steps ni refu sana.
najua hii sasa itawekwa viti.
Saso.
Hii itawekwa viti maze.
Saso. Elvis.
Hii itawekwa viti. Hapa unaweza sumu vizuri, si ndio? Unaweza sumu vizuri. Unaweza sumu vizuri.
Kwanza kuna Wafula alikuwa na peana zile video aliyechukua ndo ajisave.
Iko sawa. Iko very fine.
Mchezo. Oh, my friends. Oh, yeah.
Nisaidie hapa.
Si unaweza capture tu vizuri. Nisaidie iko bwana. Shika hivi tu. Moja. Okay. Twende pole pole.
Yeah, tunaenda na hapo. This way ama this way? Safi sana bana. Kitu safi sana bana. Very clear. Yaani unaweza fikiria actually uko Nyayo.
Ah, yeah.
Nafikiria uko Nyayo kabisa. Mtu mwenye alionekana huku kitu mwezi wa pili akikuja saa hizi anaweza kuwa shocked sana. Unaweza ona so many changes. Hadi ashangae, hii yote hii imetokana na nini? Ni maendeleo tu. Kuna mwenye ametaja hapa akasema tukiwa kwa serikali. Eti ukiwa kwa serikali kuna matunda sana. Kuna uwezekano pia, you never know. Lakini mimi kulingana na vile nilikuelezea kwamba people just deserve maendeleo kwa sababu ni right yao. Si eti whether uko kwa gava ama uko kwa gava, you have that right. Mheshimiwa Daktari, huyu jamaa ameng'ang'ana kusoma sana hiyo botany ba. Ng'ang'ana mpaka akona doctorate.
Botany na zoology.
Ni mtu alispecialize kwa botany. Mambo na mamiti. Botany ni plants.
Botany plants. Yeah.
Na zoology, I think zinaambatana animals.
Ni wanyama, animals. Animals and plants.
Oh, so clean.
Hata hala.
Eh?
Hala.